Imeanza kurust. Hebu angalia. Imerust by the way.
Na mpaka nimebadilishiwa.
Ilikuwa imerust. Ah, this is amazing. Bro. Mnaosha pikipiki na pesa ngapi?
Na hii ni mali yangu imepatikana.
Ing'arishwe na leo isilale kwa nyumba. Hey, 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 hey. Mkubwa huyo asikipige maji. Hey. Bro, umeamua ing'arishe kwanza.
Nimeamua ing'are.
Eh?
Juu nayo acha nikwambie.
Eh.
Ona pikipiki iko na furaha ingine mbaya sana.
Eh.
Hii ndio pesa yenye Maria aliniachia na ilikuwa imeibiwa.
Eh.
Na saa hii niko na furaha ingine juu siwezi aminika nimepata mali yangu.
Eh. Pikipiki yako.
Unaona? Hata kaa ni imeishaisha.
Hata kama imeishaisha, lakini nitakusupport kidogo uitengeneze juu sasa najua uko very very low.
Mimi Brighton PL, mimi nimefurahia ni aje?
Hmm? Eh? Director ako wapi jamani?
Nimefurahia yangu yote.
Eh? Bro. Eh?
Hapa mpaka nilikuwa nimeboeka mbaya sana.
Ilikuwa imeanza kurust. Hebu angalia. Imerust by the way.
Na mpaka nimebadilishiwa juu hii si ya Honda.
Ilikuwa imerust. Ah. Director, angalia na hii.
Nimefanya kubadilishiwa juu sikuwa na funguo na singeiacha hapo.
Njoo uko na ufunguo. So hii inafungua? Hebu fungua nayo.
Hii inafungua.
Inawaka? Hebu ngurumisha. Hey, hey, hey. This is amazing bana. Eh? Hey. This is amazing. Bro. Mnaosha pikipiki na pesa ngapi? Pikipiki mnaosha na pesa ngapi?
100 tu.
100 peke yake? Ng'arisha basi. Mkubwa. Weka wakung'arishie basi. Eh? Jamaa amebambika. Kuna pale wanaandikanga serial number ya pikipiki ni wapi?
Hii ni mali yangu.
Eh?
Hii mali yangu.
Haujaamini? Ni wapi pale wanaandikanga serial number ya pikipiki? Eh? Director. Kuna mahali wanaandikanga serial number ya pikipiki.
Inakuanga mahali sijui kwa chuma, inakuanga kwa chuma fulani.
Chuma gani? Hebu tafuta.
Hii hapa.
Umeipata?
Ni kweli.
Eh?
Sijui kama ni hii ya Honda.
Hawezi andika kwa exhaust bro.
Inaandika kwa chuma fulani.
Inakuwa kwa chassis. Pikipiki siko na chassis pia. Ndio hii hapa. Ndio hii.
Ndio.
Ai, pikipiki ilikuwa imerust mbaya sana.
Mbaya, naona vile imepigwa pigwa.
Hiyo ndio chassis number. So ni kesi wakikuja kusema
Unaona venye walikuwa wameng'oa mpaka side mirror nini?
hey.
Man.
Hii pikipiki ilikuwa imeisha wallahi. Hii itakukula pesa bado. Itakukula. Na tank je? Tank.
Tangi kwa
Hii funguo inafungua tangi.
Yeah, haiwezi fungua kama umebadilisha hii.
Kama umebadilisha hii.
Wow. Sasa hii itafika kwake kweli?
Hii heri nibebe na mgongo leo.
Eh. Hadi?
Hii heri nibebe na mgongo.
Eh. Walai. Wachie kazi yao. Njoo hapo uniambie sasa mambo yanakuaje. Mr. RK. Hmm?
Yangu.
Eh? Umekuaje lakini bro?
Mimi nimekuwa tu fiti.
Eh.
Hii manzi, ingawa nilienda home,
Eh? Ay, jamaa anatupiga na maji roho safi tu. Eh?
ingawa nilienda nyumbani, nilijificha juu ya hii mali.
Eh.
Unajua time yenye nilinunua, nilienda na ikaibiwa.
Eh. Eh.
So ikabidi tu nijifiche kidogo nitoke mtaani.
Eh.
Hata umekawia sana bila kuniona, pia wewe unajua.
Eh. Eh, mazee.
But umenikujia time yenye uko na mazuri.
Eh.
Time yenye yani manze saa God akubariki.
Eh. Wa?
Walai Mungu akubariki. Kama unaweza kuja huku kote.
Hii kunyesha umenyeshewa?
Hii
Eh, hebu njoo hapa. Hebu kuja hapa. Hmm? Eh? Hmm?
usikini nimenyeshewa nikitafuta mali.
Eh.
Najua ingawa umekaa kukiwa mvua.
Mm.
Manze si nikuthank tu. Nikushukuru tu sana. Nikushukuru tu.
Najua hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu bro. Eh? Mimi siko natarajia kwamba tutakuja kupata mtu ambaye atatusaidia kwa kazi kama hii. Eh?
Na hii ni mali yangu imepatikana.
Pikipiki imepotea, ilipotea lini bro? Ni kitambo.
But mimi ile nikajua nilikuwa nimenyeshewa.
Eh? Ule jamaa wa mwizi yule mwenye alikuwa ameiba Akasema yeye aliiba akauza ajui pesa. Unajua jamaa, sijui kama unajua story. Bro, jamaa ako ndani bana hadi wa leo.
Hiyo nayo, huyo jamaa hafai aachiliwe.
Eh? Jamaa ako ndani hadi wa leo.
Hafai aachiliwe jamaa.
Eh?
Hata nafaa kwenda kumuona.
Unaenda kumwona na mashine yako? Eh?
Oh, usicheze. Unaona hii do, hii mali.
Eh.
Manzi.
Inaweza fanya urudiane na bibi yako.
Mimi ndaenda hapa hivyo, nimwambie babe, mimi nimepata mali yako. Ndio hii, nataka tu tukae kwa amani.
Eh. Lakini bro umeyapitia ndugu yangu.
Mimi venye nimepitia mimi, yani hii dunia hakuna kitu sijaona bro.
Eh? Eh?
Hii dunia yenye nimebakisha kuona, hata sijui niseme ni nini.
Eh. Ndapataje babako bana? Yule mzazi, unajua babako bana ni mtu ambaye bro lazima utarudisha ng'ombe yenye ulifanya wakauza pale nyumbani. Ng'ombe waliouzwa lazima utarudisha.
Aki msinikumbushe tu hiyo story.
Eh?
Hiyo tuachane tu nayo ikiwa hivyo.
Eh?
Hiyo tuachane tu nayo ikiwa hivyo. Juu nimepata mahali ndaso ndajituma na hii pikipiki.
Mm. Mm.
Nirudishie mzae na mam kila kitu yote.
Mm.
Niwaambie mlinisaidia sana.
Mm.
At least simeona nimerudi normal.
Yeah.
Baka hata kama sijanona sana.
Eh? Lakini luku nao unapiga uko na pesa. Eh? Ama hizi ni zile nguo zako ulikuwa unauza?
Hizi ni zenye nilikuwa nauza.
Eh?
Ni hizo tu.
Eh.
Juu sasa nitafanyaje sasa?
Lakini bro bana, nyinyi hebu kwanza ambia wale majamaa wanakula pesa za wanawake wako Gulf waache mchezo.
Mimi naweza sema hivi, na mimi naweza ambia watu wenye wako huku Kenya na uko na demu anafanya Gulf huko hivyo. Manze, si fitu mtumie. Juu mimi chenye nimepitia, nikisema mbele ya hii kamera, mimi nimepitia magumu sana.
Mm.
Si kuokota machupa. Unakumbuka ukinichukua huko tukikula nyasi na ng'ombe.
Kumbe uliangalia hizo video. Jamaa, kaka ndugu yangu. Eh?
Mi imagine mimi eti mali ng'ombe anakula mimi niko hapo hivyo.
Mm. Mm?
Man.
Unataka kujirusha katikati ya barabara ukufe? Eh? Eh?
Angalia mali venye inaoshwa.
Mm? Jamani, direct unaona vile inapigwa tu eh. Jamani, eh? Lakini mambo kama haya msije mkayatende. Watu wamepitia changamoto, watu wameibiwa mapikipiki pale nje, magari.
Mi by the way, mi naweza
Mtakula nyasi wezi nyinyi, mtakula nyasi.
sema kaa uko Gulf alafu uko na chali anakuchezea manzi.
Mm.
Asitaki ona chenye unamfanyia.
Mm.
Mi kaa mi nimepitia hivi yote alafu ndo mimi hivi leo. Manze nashukuru tu sa God.
Mm?
Nashukuru tu God sana. Alafu wewe saidie na nini?
Mm.
Manze umeniokorea sana ka bro.
Mm.
Hata you are more than a brother yangu kwangu. Manze umeniokorea ni aje? Sa God akubariki.
Ni rare sana kupata msee ambaye amepitia kwa latest yangu alafu anakuja kunishukuru. Nipe hata kama ni 50 kakangu bana.
Manze.
Nipe hata kama ni 50 bro. Lakini usijali, mambo yatakuwa tu fresh.
Nda make sure nikihustle tu nikijituma.
Mm.
Customer mwenye ndo abeba wa kwanza.
Mm.
Si mtu ako mbali, huyu director wako anipe do, alafu mi nikujenge kasoda.
Mm. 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 So nikuulize, like wewe unataka kuanza kufanya biashara ya kubeba watu ama inakuaje?
Mi hata si kitambo.
Mm.
Kesho ikitengenezwa juu unajua tumepitia kwa fundi akatuambia vitu zingine mpaka kesho.
Mm. Mm.
Ikitengenezwa hivi, mi naingia tu mboka na mali yangu, naanza kuhustle na pole pole.
Mm. Mm. We, so guys, si kitu light hivyo vile mlikuwa mnafikiria labda. Kitu kizito ni kitu kizito sana. Eh? Pikipiki imeng'ara pale. Director fika pale kaguu niambie kama pikipiki ikoje. Lakini bro mazee, pole sana bana. Unajua hata mimi haikuwa intention yangu yapitie mambo mabaya mabaya. Hmm?
Manze thanks Joe.
Hmm?
Sa God tu akubariki.
Hmm?
Akubariki tu sana.
Lakini pikipiki itakukula pesa, itakula shika 5,000 hivi ndo at least iamuke.
Mi sikufichi. Mi utanisupport na chenye utanisupport nayo, niingie job.
Hmm? Hmm?
Juu hata place umenipata, unacheki place nilikuja kujificha.
Hmm. Hmm.
Juu siwezi kaa place kuna watu walikuwa wananiona na gari, sasa hii natembea mguu, hata lift siwezi pewa.
Hmm. Mhm.
Mtu alikuwa na mali mzuri kama hii.
Hmm? Hmm.
Hii manze. Mimi sijui nikutangaje.
Mimi naye bro, naweza kuambia kwamba the only thing maybe naweza kusupport nao ni gani jamani? Director nini naweza msupport nao jamaa? Kwa hii pikipiki yake. Kumwekea mafuta ama kumtengenezea? Mafuta anaweza anza, anaweza weka ya 200 msaidie, si ndio?
Mafuta ya 200 si anakimbia anabeba watu wa ngapi hivi? Watu watatu wanne, 200 200 yatakuwa na 600, si ndio? Hey, bro, mimi maze nimeshukuru. The first of all maze mimi nimefurahia. Sasa itabidi kesho ndo unaenda kuitengeneza, si ndio?
Kesho naenda kuishughulikia kitu saa tuseme kitu saa 6 hapo hivyo.
Utaenda kuitengeneza like saa ngapi? Saa 6. Utanipigia simu, mimi nitatokea bro, niangalie vile inatengenezwa kidogo pale.
Juu lazima.
Kama nitakuwa na uwezo kidogo pia nikusupport. Alafu mambo atakuwa ni fresh, si ndio?
Nashukuru tu sana.
Director, kuna kitu ya kusema? Naona nataka kusema, shika hivi.
Hizo mimi tu mimi niko na furaha tu.
Hata kaisa yako sawa. Hata kuongesha simu chini manze.
Bro, ya kwanza manze, charu nikusalamia tu kwa kamera bana.
Manzi, thanks John. Thanks.
Lakini kama umepata mali yako jo, wewe bana.
Hiyo mali venye ilikuwa inanikula kichwa. Mi hata mi nimekaa hivyo nikaona eti huyu nani ananipigia? Brighton.
Na ile ugumu yenye ulikuwa nayo ile.
Na ile ugumu yenye nimekuwaga nayo ile time last time. Jo nikaona.
Sio ngumu, kisho ngumu ilisha bro.
Hiyo oh, hey. Mimi tena ameniambia eti kama tuko hapa hivi na daktari. Nikauliza daktari tena. Alafu nikasikia eti kuna mazuri. Manze nimetoka, unaona nimetoka venye niko. Siwezi taka kujua kama kunanyesha ama kuna nini.
Na unaona sisi pia tunanyeshewa, si hatunyeshewi lakini tuliamua.
Manze Sagoda wabariki.
Hiyo nayo ni
Mali mmenitoa.
Jamaa amepigwa tu nywele hapa.
Mali mmenitoa. Manze Sagoda wabariki.
Well, thanks bro.
Wallahi wabariki.
Ile tu unajua mimi pikipiki yake ingekuwa ishapatikana kitambo, ni ile daktari alipata kazi nyingine, lakini alikuwa asha tu promise pikipiki iko na pikipiki mahali penye iko haitaitoka, unaona? Itaitoka, lakini ni ile alipata job nyingine akatoka Kenya. Sasa unajua pia sisi hata sometimes unampigia hiyo simu achukui, sometimes like hata sisi wenyewe tunamsumbuanga na simu manze. Tunapiga hiyo simu, tunapiga, unaweza piga simu the whole day, daktari achukui simu. Lakini mwisho wa siku kama amerudi Kenya na ako hapa saa hii, nashukuru manze, na unaona yani amerudi na mazuri. Hiyo ndio kitu naweza sema saa hii. Amerudi na mazuri na tuendelee kumshukuru, tuendelee kushukuru daktari, tuendelee kushukuru kila mtu hapo nje, kila msemo anatupea support manze.
Kweli kweli.
Wasi wenye wanaongea mabaya kutuhusu pia. Sisi tunasema tu kitu moja. Jaribu kuibia mtu ndio utajua ubaya wetu ndio ama utajua uzuri wetu. Kwa wale mademu wako Gulf, wasi wenye wako Gulf, watu wenye hata si Gulf peke yake by the way, ni mali mingi. Yaani wale watu wenye wako nje ya nchi. Tujaribu kuwa pia na ile kitu inaitwa aje? Inaitwa aje bro? Inaitwa aje? Inaitwa aje? Hiyo as in ukuwe na ule mtu una trust, inaitwa aje?
Mtu trustworthy.
Manze, ukuwe na ule msee una trust mwenye unatumia dosi, tumia msee kama wewe pesa, lakini wewe ashabadilika, lakini ni example kwa watu wengine.
Mimi nishabadilika. Mi ukiniona nikiingia kwa mlango wa kanisa hivi, unaweza dhani mimi ni pastor. Lakini najituma kwenda church mbaya sana.
Siku hizi hadi unaenda church bro. Manze God manze, tushukuru Mungu manze. Siku zote manze, God manze.
Vile inafaa.
Kama jamaa amebadilika bro, ni Mungu. So manze mimi tu hiyo ndio kitu naweza sema. Lakini pikipiki yake ingepatikana kitambo, hiyo ndio kitu mimi nakuahidi. Ni ile tu daktari alitoka Kenya. Kama angekuwa yuko Kenya, tungekuwa tushamaliza hii kazi yako kitambo zaidi. Daktari alikuwa ashani promise. Nimekuwa nikimsumbua mimi hata simu sometime anichukulii. Ndio atanicall baadaye aniambie nilikuwa niko busy ama sasa unajua akiwa nje ya nje hiyo namba haingii sometimes. Lakini ukimtext kwa WhatsApp unapata sasa ndio at least unaweza mpata rahisi. So guys, mimi sina mambo mingi ya kuongea. Mimi ile kitu yenye nita appreciate manze, pikipiki imepatikana. Na sijui nitasema aje. Mimi tu ni furaha niko nayo juu kama imepatikana mimi ni nani nipinge? Kama imepatikana bro. Wewe inafaa ndio uchome nyama lakini
Mi acha nikwambie.
acha nimalizie hapa bro. Mimi sina kitu kingine ya kuongea.
Mi mambo ikiwa best, wallahi mi sitawasahau.
Manze shukrani bro pia kwa ile kutokea.
Sitawasahau bro.
Unajua kama ungetokea pia daktari pia unajua ungempea kazi ngumu.
Kweli.
Juu unajua yeye alisema ataridhi hiyo mali kwa mwenyewe na wewe ndio mwenyewe. Unaona?
Kweli kweli.
Na kama ameshakupea bana. Hiyo ndio kazi yetu bro.
Msee na thank God tu sana.
Amen manze. Kuna kitu kingine unasema bro?
Brighton Sagoda wabariki.
Alright, so guys, nataka mrate. Kwa hiyo video director alikuwa na shoot na ya director PL. Anyway, sina la kusema maze, me I'm so happy of you bro.
Thanks Jo.
And congratulations maze kwa kuto give up.
Thanks Jo.
Unajua kuna watu wengine pale wangekuwa wangepitia changamoto kama hizi, labda wangeenda wajiue pale. Lakini wewe ulikaa strong, eh?
Benga level yenye naonyesha mali yangu.
Eh? Eh? Director, angalia tu mali yako ikiosha, acha nimalizie hapa.
Tafuta ni yangu.
So guys, maze, kama uko na shida nimekwambia you can reach out to daktari na atakusaidia. So guys, I'm so happy and tuko our road to 200,000 subscribers.
Kindly make it happen. Nini naweza kufanya usubscribe vile tunapiga kazi ambayo ni maridadi tena zaidi hivi mazee. Subscribe ini. Hey. Leo nimenyeshewa mbaya sana. Subscribe ini tufike inaitwaje? 200,000 subscribers. Alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Asiwezi sema 100 bana. Mimi sina ndoto ya kunirudisha nyuma kaka. Ndoto yangu ni kwenda mbele, kupanda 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 kupanda. So guys, jamaa wetu anafurahia tu. Unaona vile eh? Jamaa ako salama tu. Jamaa ako salama. So guys, wacha nitoke niingie kwenye kivuli bana, nisinyeshewe sana kesho nisiingie kwenye kazi, au sio? Until next time guys. Bye bye.